Hali ilivyo kwenye barabara za mji wa Cairo nchini Misri, siku moja tu baada ya mapambano kati ya vikosi vya usalama na wafuasi wa rais aliyepinduliwa Mohammed Morsi. Wafuasi wa Morsi wanapinga vikali serikali ya mpito na kusisitiza kuwa ni lazima Morsi arejeshwe madarakani. Kufuatia maandamano mengine hii leo, hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa nchini humo, huku takriban zaidi ya watu 600 wakiuawa na wengine kuuguza majeraha. Magari ya kijeshi yanashika doria mjini Cairo, huku polisi wakilinda majengo ya serikali dhidi ya kushambuliwa, kwani wapinzani wa Morsi wanadaiwa kupanga maandamano dhidi ya mahasimu wao. Hali ya hatari sasa imetangazwa nchini humo na amri ya kutotoka nje kutolewa kuanzia jioni saa 1 hadi 12 asubuhi saa za Misri, huku makamu wa rais Mohamed El Baradei akijiuzulu kutoka kwenye serikali ya mpito. Ni kitendo ambacho kimelaaniwa na shirika la Umoja wa Kimataifa, Umoja wa Ulaya na Marekani, na kutajwa kukiuka matarajio ya Wamisri na ya ulimwengu nzima kwa taifa la Misri. Rais Barack Obama amelazimika kusimamisha mazoezi ya kijeshi yenye kuhusisha Misri na Marekani. Nalo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha mkutano wa haraka ili kujadili hali ya usalama nchini Misri. Misri imekuwa kwenye mgawanyiko tangu aliyekuwa rais nchini humo Mohamed Morsi kuondolewa mamlakani mwezi Julai mwaka huu, hatua ambayo ilisababisha wafuasi wake kufanya maandamano kwenye maeneo mbalimbali nchini humo. Ben Chumba, Citizen Nipashe.